Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Shukrani ni za Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikia katika siku kama ya leo kuweza kusimamisha program kama hii ambayo tunataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni miongoni mwa sababu ambayo italeta natija au athari nzuri katika mujtamaa yetu na kwa vijana wetu juu ya masala haya ambayo kwa sasa yameshika kasi kwa kiasi fulani. Ikhwani fillah, hakika mada hii ni mada ambayo kwa hakika ni hasas kwa kiasi fulani, sensitive kwa kiasi fulani, lakini kama tunavyofundishwa kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hastahi jambo la haki. Kwa hivyo inapokuja jambo lolote ambalo ni la muhimu kubainishwa, watu kufahamishwa, basi hatutakiwi kuwa na haya juu ya jambo kama hilo. Ikhwani fillah, kama tunavyofahamu katika maisha yetu haya, sisi kuletwa hapa duniani lengo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuleta sisi hapa duniani isipokuwa kwa lengo la ibada. Na baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani akatuwekea hii sharti la ibada, ikawa kadhalika kuna mtihani tunapata sisi wanadamu juu ya swala hili la ibada. Bimaana usidhani kwamba ibada itakuwa ni sahali kwako katika maisha yako. Tumeamrishwa kuswali, usione kwamba swala itakuwa ni sahali. Ni lazima ufanye jihadi nafsi, upigane na nafsi yako juu ya jambo hili la sala. Na ndio maana ikawa miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ni kuweko kwa Iblis au Shaitan alayhi la'natullah. Iblis huwa mara nyingi katika misheni yake ni kwamba anawapoteza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwapeleke kwa haraka kisa cha mtume miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zama za nyuma. Ikhwani fillah, na kisa kama hiki mtakipata katika kitab Al-Bidaya wa Nihaya cha Imam Ibn Kathir alayhi rahmatullah, pamoja na Tarikh At-Tabari alayhi rahmatullah. Katika zama za nyuma kulikuwa na qaum au watu wanaoishi katika sehemu inayojulikana kama Sadum. Ikawa wao wamepewa jina hili la qaumu Sadum. Watu kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewaneemesha sana neema kila aina. Ikaja siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani mkubwa sana. Mtihani wenyewe ikawa ni kuwaondoshea zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Walipopanic kwamba zile neema na matunda na kila aina ya neema imewapotea, Shaitan akatumia fursa kama ile. Na ndio maana ikhwani fillah, pindi unapojiona kwamba umeanza fikra mbaya, hasatan kwa vijana, basi fahamu kwamba shaitan pale huwa yuko standby. Ukianza tu kufikiria, mimi jambo la swala mimi lanisumbua sana, fahamu kwamba shaitan pale pale atapatiliza. Na ukianza fikra yoyote mbaya ambayo itakwenda against sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi shaitan atakuwa yuko haraka katika kukuchezea akili yako. Sasa Iblis akaenda kwa watu kama hao kwa sura ya mtu ambaye ni hakim, mtu mwenye hikma. Akawaambia, nyinyi sababu ya kuondokewa na neema kama hizi ni kuwa nyinyi mulikuwa munapenda sana kufanya kheri, munatoa kwa wingi, munaheshimiana. Kwa hivyo the only solution ya kwamba nyinyi muregeshewe hizi neema ni kwamba muende against na vile mlivyokuwa mkifanya. Kwa hivyo kiwa mlikuwa mwatoa, basi muanze kuzuia.
Ikiwa nyinyi mulikuwa mwapeana heshima, basi punguzeni zile heshima zenu. Bali akawapa kama mwelekeo Iblis kuambia kaumu Sadum, wanapojieni watu wapita njia, muwaibie mali yao na pia muwafanyie nikah hata wakiwa ni wanaume. Jambo kama hili lilikuwa ni zito kidogo kwa wale kaumu Sadum, kwa kuwa ni fahisha ambayo si ya kawaida, ni fahisha ambayo haijawahi kutokea hapo nyuma. Akaondoka yule Iblis akaja kwa sura ya mtu mwingine, kijana mdogo mwenye shakli nzuri na mali, akapita katika kijiji kama kile. Wale watu wakakumbuka ile wasia waliopewa na yule, walidhani ni mtu ambaye ni hakim, lakini kwa hakika alikuwa ni Iblis kama tulivyobainishiwa katika vitabu. Wale jamaa wakaamua kuiba mali yake, na kwa kuwa waliona ni mwanamume wakasema itatubidi sisi tufanye lile tendo la nikah kwa yule mwanamume. Sasa ikawa subhanallah, ni mwanamume anamfanyia tendo mwanamume mwenzake. Kwa hivyo ulama wa tarikh wakasema wa kwanza katika viumbe aliyofanyiwa fahisha kama hii alikuwa ni Iblis alayhi la'natullah. Taban, kama tunavyofahamu, fitna au maasi ya aina hii inapoingia katika mujtama, bila shaka watu wasipokuwa ni waangalifu itazidi kuenea, na ndiyo yaliwapata kaumu Sadum. Walikuwa hawana watu wa kuwabainishia na kuwakumbusha kwamba hili jambo ni la makosa, likaenea mpaka ikawa kando na wale wanaopita njia wanafanyana wao kwa wao, watu wa kaumu Sadum. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake ambaye ni Nabillahi Lut bin Haran alayhi assalam. Na bil munasaba, Lut alayhi salam alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim alayhi assalam. Nabillahi Ibrahim alikuwa na ndugu kwa jina Haran, ndiyo mtoto wake ikawa ni huyu Nabillahi Lut alayhi assalam. Akatumilizwa Nabillahi Lut kwa kaumu Sadum kwenda kuwabainishia kwamba hili jambo ni la makosa, na ndipo ikaja katika Suratul A'raf aliposema Rabbuna subhanahu wa ta'ala, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, enyi watu wangu, mumekuja na fahisha, kosa ambalo halijawahi kutokea katika zama za nyuma. Yani fahisha aina hii ambayo hata binadamu alikuwa hawezi kuifikiria, bali imepokelewa katika athar, aliwahi kusema kwamba lau kama haya masala haikutajwa katika kisa cha Nabillahi Lut alayhi salam, basi mimi hata singewahi kufikiria kwamba mwanamume anaweza kumfanyia tendo la ndoa mwanamume mwenzake. Namna hili jambo lilivyokuwa ni jambo zito, ikhwani fillah. Kwa hivyo hii ndio kwa ufupi kisa cha Nabillahi Lut alayhi salam pamoja na hawa qaumu Sadum. Kama tunavyofahamu katika Qur'an ikatubainishia kwamba waliletewa adhabu na adhabu ikawa ni kali, yani mpaka ulama wa tarikh wanasema kwamba hii adhabu namna ilivyokuwa ni kali mpaka hivi sasa athari yake bado imebakia. Imebakia wapi? Jordan. Ukisearch katika mtandao Bahr al-Mayyit, the Dead Sea, ukiweza kusearch katika Google basi utaweza kuona kwamba ni shimo kubwa sana ambalo pengine hivi sasa yani ni bahari kama walivyoita kwamba ni bahari iliyokufa. Sasa yasemekana kwamba ile mahali ndipo pahali walipoteremshiwa adhab hawa qaumu Sadum. Ikhwani fillah, shaitan huwa ana bidii sana kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatupa tahadhari katika sura Fatir aliposema, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika ya huyu shaitan ni adui kwenu nyinyi ewe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mchukulieni kwamba ni adui yenu. Hivi sasa ikhwani fillah, Iblis au shaitan ameanza kuleta mtindo kama huu tena kwetu sisi katika zama zetu hizi.
Ndio maana ukaona kwamba kuna an organization iliyofunguliwa yani miaka ya nyuma takriban 1993 au 1994 kwa jina inaitwa LGBTQ Community. LGBTQ alafu wao wakaweka plus, takuja kueleza community, ambayo ilikuwa formed katika miaka hayo 1993 au 1994. Lengo lao ni malengo yale yale ya Iblis na Shaitan, namna alivyowafanya kaumu Sadum. Hili jina la LGBTQ, L inasimamia lesbianism. Maana yake ni kwamba lesbianism ni mwanamke kupendana na mwanamke mwenzake. Gayism ambayo ni hiyo G ni gayism, mwanamume kupendana na mwanamume mwenzake. B ni bisexuality. Maana yake ni kwamba wewe kama mwanamume unaweza ukapendana na mwanamume na pia unaweza ukapendana na mwanamke. Yani unaweza ukawa wewe ni fa'il na pia ukawa ni maf'ul. T ni transgender. Transgender ni pale mwanamume au mwanamke anapojiona kwamba yeye amezaliwa mwanamume lakini ahisi kwamba yeye ni mwanamke. Kwa hivyo anafanyiwa surgery. Ndio hiyo transgender. Na subhanallah, madaktari wanasema operation ya transgender mpaka iwe itasimama, taban haiwezi kuwa successful 100%, lakini mpaka ikawa itapita kwa salama inachukua up to 1 year, mwaka mzima wewe wafanyia operation uko hospitali. Angalia idhlal, namna sheitan anavyompatia binadamu. Q ni queer, ambayo inamaanisha masala hayo hayo ya wanaume kupendana wanaume wenzao, na plus katika ile LGBTQ plus wameweka mlango wazi kwamba hata zikija zingine mbeleni tutazitia katika community yetu kama hii. Kama mfano, ikiwa wewe unampenda mnyama waweza ukafanya naye tendo, basi pia utaingia katika community kama hii, waliyadhu billah. Ikhwani fillah, kwa haraka, hii community wana system au wana nidham ambao wanaitumia ili kuweza kupata wafuasi. Tataja haraka haraka njia tatu ambazo mara nyingi wanazitumia hawa jamaa. Kwanza ni mtandao wa Netflix. Nina imani hapa sote twaelewa mtandao wa Netflix, na pengine kila mzazi anayo katika nyumba yake, lakini hajui athari yake. Katika research niliyoifanya ni kwamba katika sinema zinazoletwa katika mtandao wa Netflix almost 80% inaenda mpaka 90% kwamba sinema na series katika mtandao kama huu ina propagate mambo kama haya. Yani bimaana kijana akikaa kutizama sinema anaoneshwa namna mwanamume anaweza kupendana na mwanamume mwenzake na msichana kupendana na msichana mwenzake. Majuzi yalitoka sinema kadhaa, hivi sasa wameshika kasi, wametoa sinema ambayo inaitwa Eternals. Hii sinema ya Eternals, na hii ni mfano mmoja tu mimi natoa. Wanaoact katika sinema kama hii ni super powers, kina Superman, kina nani, wako pamoja. Sasa wale ni watu ambao sisi twaelewa ni watu ambao ni superheroes. Sisi kama vijana pengine tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiwapenda. Leo utamwona kijana akiona nguo ya Superman haraka atakwenda kuinunua ili yeye pia avae, na pengine aoneshe ishara kwamba jaribu kuruka ili apate kumwiga. Lakini katika movie kama hii mnaambiwa yule ambaye ni steering katika sinema kama hii yeye ni gay. Ni picha gani ambayo pengine wanatuletea kwa vijana wetu wadogo? Kama vile sisi tulivyokuwa tukidhani zamani kwamba yule Superman ni mtu ambaye wasaidia watu na nini, katika sinema kama hii yule ambaye ni mwenye kusaidia watu ni mtu ambaye ni gay. Nchi ya Russia, China wameban movie kama hii moja kwa moja. Hata katika dual ya Khalij ikiwemo nchi ya Qatar waliban movie kama hii moja kwa moja. Nchi zingine wakajaribu kunegotiate na Netflix ambao walishirikiana na shirika la Marvel, wakanegotiate at least ile movie, hii movie iondoshwe from PG 13 iende to PG-18. PG yamaanisha parental guidance. Bimaana ukiona pengine sisi hata hatuelewe mambo haya, ile PG ukiona inamaanisha kwamba hii inaoneshwa si ya mtu ambaye ni chini wa miaka fulani. Sasa wao wameweka PG-13, bimaana ukiwa na 13 years and above waruhusiwa kuangalia sinema kama hii. Nchi zingine wakajaribu kunegotiate at least muondoshe from PG-13 to PG-18, wakakataa moja kwa moja, wakaingia katika hasara millions of money bila kujali. Hapa ikhwani fillah, twafahamu kwamba hawa jamaa wana agenda bila kujali maslaha ya pesa na faida katika sinema zao. Kadhalika, miongoni mwa njia ambazo hawa jamaa wanatumia hivi sasa ni mtandao wa YouTube. Leo ukiangalia katika YouTube, mara nyingi watoto wetu wadogo wanapenda kutizama zile vibonzo. Nafikiri nikitaja kwa jina kama sitokosea ni Cocomelon au kitu kama hii. Katika vibonzo kama hivyo ikhwani, mtaweza kuona kuna chapa ya rainbow ambayo inaonyeshwa sana katika vibonzo kama hivi. Na hawa jamaa community, nimesahau kutaja, nembo yao au logo yao ni rainbow, flag ya rainbow, kwa sababu zile rangi, kila rangi imepewa jina katika zile LGBTQ+, kila rangi ina jina lake. Sasa katika vibonzo kama hivi utakuja kuona kwamba vibonzo vya watoto wadogo, lakini wamewekewa rainbow color ili wapewe fikra wale vijana wadogo wawe na uzoefu juu ya rangi kama zile. Kadhalika ikhwani fillah, kumalizia, mtandao wanaotumia hivi sasa kwa wingi sana ni mtandao wa TikTok. Leo ukiingia katika TikTok, nimeonyeshwa kwamba subhanallah, wako vijana mpaka wa huku mijini yetu Mombasa na Nairobi na Tanzania wana propagate haya mambo kupitia kwa live session zao. Unaweza kukaa ukamwona kijana pengine yuko nyumbani, alhamdulillah, msichana wako yuko nyumbani, pengine anakwambia mimi niko video call na marafiki zangu, lakini kumbe yuko katika live session ya mmoja wa hawa jamaa. Subhanallah, anawapatia fikra mbaya wale vijana kwamba na nyinyi pia fanyeni. Wanaanza kutaja kwamba haya mambo ni mazuri, sisi twalipwa na kadha na kadha. Kwa hivyo ikhwani fillah, twatakiwa tuwe ni waangalifu sana kama wazazi, kama vijana wenzangu. Zama hizi ambazo sisi twaishi ndani yake ni zama za fitna, na hivi sasa twafahamu kwamba haya mambo hawa jamaa wanatumia nguvu mpaka nguvu za pesa. Hivi sasa tukizungumza, kuna organizations ambazo zimefunguliwa kabla hata kupewa ruhusa, walikuwa washazifungua hapo mwanzo, wanaanza kuregister vijana wadogo. Mmoja katika akhawata ameniambia, katika ndugu zangu, kwamba aliitwa binti yake katika organization ili apate kusaidiwa mambo ya fees, wanasema wanatoa bursaries. Alipokwenda akaambiwa sharti ni ujiunge na organization yetu, kisha baada ya hapo utakuwa ukija kila Jumapili kuna mazungumzo utakuwa tunazungumza hapa. Nikamwambia huyu ndugu yangu kuwa mwangalifu sana. Baada ya siku mbili binti yake akaitwa kwenda katika mkutano. Yale waliofundishwa katika mkutano kama ule ni masala ya wasichana kupendana na wasichana wenzao, na hili jambo au hili tukio, ikhwani fillah, ilitokea kabla hata wao kupewa ruhusa kujirejista kama organizations. Sasa vipi ikiwa hivi sasa washapewa ruhusa wajirejista na kupropagate haya mambo kwa wingi? Wallahu almusta'an. Kufikia hapa ikhwani fillah, nafikiri hii ni mukaddima kuhusiana na masala haya ya LGBTQ, na zaidi atazungumzwa na mashekhe wetu hafidhahumullah, na kadhalika tutapeana nafasi kwenu nyinyi kuchukua maoni kutoka kwenu, alafu tuangalie solutions ambazo pengine tutaweza kutumia ili tuweze kukabiliana na mambo kama haya. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.